Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mkamisha update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumegea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki imetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuwashangaza wananzengo. Hii ni baada ya mamake na Zuchu bana kumuomba msamaha mamake na Diamond kwa kile ambacho kinaelezwa siku ya jana. Mamake na Zuchu bana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho Tanzania, alisikika mamake Zuchu akimzungumzia mamake na Diamond kusema kwamba mamake na Diamond amekuwa akijizalisha sana kwa mitandao ya kijamii, kuona kwamba hivi sasa umri wake umekwenda, kwa haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii kama vile hayaendani na yeye, kwa maana kwamba angeangalia kuwa ana watoto wakubwa, lakini pia angeangalia kuwa ana wajukuu ambao tayari wameyafahamu hayo mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho amekifanya mama yake na Diamond sio kitu kizuri. Sasa kwa kauli hiyo ambayo alizungumza mama yake na Zuchu, inaonekana kwamba kama vile kikwazo hivi kwa mama yake na Diamond, mpaka kufikia hatua mama yake na Diamond kumjibu mama yake Zuchu siku ya jana kusema kwamba maisha yangu yataendelea kuwa yangu na wala siwezi kupangiwa na mtu yoyote yule, na kufikia mbali kusema kwamba kama mmeshindwa kupata wanaume mnaanza kuonea wivu wanaume za watu, basi naomba mkome, kwa maana kwamba nitaendelea kufanya yale ambayo nayaona kwangu mimi ni sahihi, kwa sababu mimi pia ni mtu mzima, lakini pia nafahamu ya kwamba baya lipi zuri lipi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, imeonekana kwamba kama vile kuna vita mpya hivi ambayo imeanzishwa baina ya mama yake na Zuchu, lakini pia mama yake na Diamond kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu kusema kwamba huenda kalaba hii vita bwana wameitengeneza tu kwa sababu timu nzima ya Wasafi bwana hivi sasa kama vile sio ya kuiamini hivyo, amekuwa akizungumza mambo kwa mitandao ya kijamii, lengo na nini ili iweze kutrend tu, lakini ukweli ni kwamba hakuna lolote ambalo linaendelea, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona kulikuwa kuna beef ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na madada Alia. Hii ni baada ya Alia bana kurejea Wasafi, na baadaye tukaja kuona kwamba kumbe walitengeneza tu lengo na nia kumpa attention mzee, amini mwanadada Alia tokea arudi hapo Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Labda nikusogezee tu sababu ambayo amefanya mpaka kufikia hatua mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kumzungumzia mama yake na Diamond ilikuwa ni kwamba juzi kati hivi kuna happy birthday ya mama yake na Diamond. Sasa baada ya hiyo happy birthday bana mama yake na Diamond amini ule mchana kabla ya kuingia usiku wa hiyo happy birthday yake, baada ya kufanya hiyo party ilionekana kwamba mama yake na Diamond alivujisha picha kwenye mitandao ya kijamii pamoja na video clips zikimuonesha yeye na mumewe Uncle Shamte wakichapana mabusu hadharani, wakipigana madenda hadharani. Ni kitendo ambacho kimeonekana kama vile sio cha kiungwana hivi kwa mama yake na Diamond, kwa maana kwamba ni miongoni mwa mama ambao wana profile kubwa sana kupitia mtoto wake. Kwa hiyo kile ambacho amekuwa akifanya kiukweli imeonekana kwamba akijidhalilisha yeye mwenyewe, lakini pia akimdhalilisha mtoto wake Diamond, kwa sababu Diamond bwana ameingia endorsement na makampuni mengi makubwa hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo endapo kama haya makampuni yataona mama yake na Diamond akijidhalilisha kwa namna hiyo kwa mitandao ya kijamii, huenda labda akamshushia hadhi mzee mzima Diamond mpaka kufikia hatua labda kuweza kushusha matangazo yao wale watu ambao wamemdhamini mzee mzima Diamond. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kiukweli mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kama vile hakukipenda hivi mpaka kufikia hatua kuzungumza kauli kama hiyo, kusema kwamba ifikie wakati mama yake na Diamond haone haya ambayo anafanya sio mambo mazuri, kama vile anajidhalilisha kwa sababu ana watoto wakubwa tu, lakini pia anao wajukuu ambao pia wanafahamu hayo mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa jamii. Kwa hiyo huenda labda ni udhalilishaji, lakini mama yake na Diamond alizungumza kusema kwamba alifanya vile lengo na nia kutengeneza mazingira kuwajibu wale wote ambao wanaona kwamba Uncle Shamte amemwacha mama yake na Diamond, na kusema kwamba yeye na Uncle Shamte ni ngumu sana kuachana. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile ni jibu hivyo ambalo amewapa wale ambao wanaamini kwamba yeye na Uncle Shamte wameachana bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua mama yake na Diamond kuchukizwa sana kusema kwamba maisha ni yake na wala hapendi kupangiwa wala kufuatiliwa kile ambacho amekuwa akifanya. Sasa siku ya leo bana, baada ya mambo kuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, tunamwona mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa nguli ya muziki imeondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, kama vile akimwomba radhi hivi mama yake na Diamond kusema kwamba alizungumza yale sio kwa ubaya, alizungumza vile lengo na nia ili ajifunze kama mama, lakini pia ajifunze kama mtu mzima, kwa sababu wao wana watoto ambao wana majina makubwa ikiwemo mwanadada Zuchu akiwa na jina kubwa kwa upande wa mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, lakini kwa upande wa mama Dangote aka Bi Sandra bwana, naye pia ana mtoto wake maarufu hapa namzungumzia mzee mzima Diamond, ambao Zuchu na Diamond wana mahusiano sasa. Kwa hiyo ilibidi ayaangalie hayo kuliko kufanya yale ambayo ya kujidhalilisha kwa mtu wa kijamii na kusema kwamba basi kama alizungumza vile aliona kwamba Amemzungumzia vibaya basi anamwomba radhi, lakini yeye hakuzungumza vile kwa ubaya. Hilo ni jibu ambalo alijibu mama yake na Zuchu kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari cha Tanzania siku ya leo, baada ya mambo kuwa mengi mtandao wa kijamii na moja mwandishi wa habari kumuuliza hilo swali kusema kwamba anajisikiaje kwa kile ambacho amekizungumza mama yake na Diamond, kuonekana kwamba kama vile yeye amekuwa akimfuatilia maisha yake mama yake na Diamond, kitu ambacho amejibu bibi amini mama yake na Zuchu. Hapa namzungumzia Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, ameweka wazi kusema kwamba basi anamwomba radhi mama yake na Diamond kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia hakuzungumza kwa ubaya kwa sababu yeye ni mtu mzima, ilibidi ajifunze kupitia watu wazima wenzie kuliko kufanya yale mambo ambayo ilibidi afanye Diamond na mwanadada Zuchu. Lakini kumbuke kwamba mama yake na Zuchu, bibi yake Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, naye pia alikuwa akijizalisha kwa yake, kwa sababu naye pia kuna siku alizungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari cha Tanzania, aliweka wazi kusema kwamba kwa sasa yuko single, lakini pia anatafuta mwanaume, na alifika mbali kufika amini kuzungumza kusema kwamba achagui lika kwa mwanaume ili mradi tu awe anajielewa. Sasa kwa kitendo kile ambacho alizungumza kwa yeye ni mtu mzima kiukweli, na mashabiki nao pia amezungumza kusema kwamba kweli nyani haoni makalio yake. Yeye pia alishindwa kuona kwamba alizungumza hicho kitu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anatafuta mwanaume, mpaka kufikia hatua vijana wadogo walianza kumtumia message kwa mitandao ya kijamii kumtaka mahusiano, ila anayaona mama yake Mondi tu. Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki pia wamemrushia maneno mwanamama mama yake na Zuchu. Lakini pia mama yake Zuchu pia aliomba msamaha pia na hao mashabiki ambao wanafuatilia maisha ya mama yake na Diamond kusema kwamba wote kwa pamoja anaomba msamaha na anaomba radhi, lakini yeye hakuzungumza kwa ubaya. Sasa baada ya kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba huenda kalaba mama yake na Zuchu bana, mama yake na Diamond wamepangwa na Diamond ili wawe kama na bifu hivi, ili waweze kuzungumza kwa kijamii, kwa sababu wasanii wengi hapa Tanzania bana wanaona kwamba mabifu ndio yanawafanya wanaenda mjini, ndio yanawafanya wanapata umaarufu, ndio yanawafanya wanapata kipato. Kwa hiyo kila kona huwa anatengeneza mabifu ili waweze kuzungumzia kwa mtandao wa kijamii. Ndio maana mama yake na Diamond na mama yake na Zuchu wamekuwa kama vile wana vita hivi kwa mtandao wa kijamii, lengo na nini ili waweze kumake attention, lakini ukweli ni kwamba huenda ikawa labda hawana bifu lolote na wanazungumza tu vizuri, kwa sababu kipindi fulani hivi tulimuona mama yake na Zuchu, bibi yake Jamal Kopa bana, kuna video ambazo zilivuja zikimuonesha yuko nyumbani kwa mama yake na Diamond, yuko na bibi Esma Platnumz ambaye ni mtoto wa Amini wa mama yake na Diamond, wakiwa na furaha sana. Kwa hiyo watu kuamini kwamba hii video ambayo imevuja bana inadhihirisha kwamba hawana bifu lolote, ila wamekuwa tu wakitengeneza tu haya mambo ili waweze kujipatia umaarufu, kwa sababu Wasafi, familia nzima ya Wasafi bana imejawa na umaarufu fake, kwa maana kwamba wamekuwa wakitengeneza hizi rumors ili waweze kujipatia umaarufu. Ukiachana na Diamond, ukiachana na timu nzima ya Wasafi bwana, wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza sana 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 hizi rumors ili waweze kujipatia umaarufu, na watu kufika mbali kusema kwamba hata mahusiano ya Zuchu na Diamond huenda kalaba hakuna mahusiano yoyote, ila tu wamefanya hivi ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii, kwa mashabiki zao na wale ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zao bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop ya comment hapo chini kwa hiki ambacho amekijibu mama yake na Zuchu, bibi yake Jamal Kopa, na kwamba ni sahihi mama yake na Zuchu kumwomba msamaha mama yake na Diamond kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba ni sahihi kwa mama yake na Diamond kujizalisha, sio kitu kizuri. Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba hakuna beef ambayo inaendelea baina ya mama yake na Zuchu na mama yake na Diamond, ila wamekuwa wakitengeneza tu haya ili waweze kujipatia umaarufu. Drop ya comment hapo chini, tutapatana kwa video ya hope enjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.